Na ni vitu gani mwanaume anatakiwa kuvifanya kwa mke wake wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kumuhusia kuswali, kumuhusia kufanya mema, si kwa mkewe tu, hata watoto kama wapo nyumbani.
Mm, mm, okay.
Mwezi huu ni mwezi wa kuchuma.
Mm,
Kufanya ibada ndani ya mwezi huu thawabu zake ni maradufu zaidi ya miezi mingine nje ya Ramadhani.
okay.
Ni mwezi wa Qur'ani, mwezi ambao kuna Lailatul Qadri ambayo khairun min alfi shahri, ni bora zaidi ya miezi 1000, takriban miaka 83.
Okay. Mm,
Kwa maana ukifanya ibada ndani ya usiku huo mmoja unapata malipo sawa na mtu aliyefanya ibada kwa umri wa miaka 83.
mm, okay.
Kwa hiyo tuhimizane kufanya ibada na tuhimizane kuacha maasi, kwa sababu ibada ni mambo mawili.
Mm, mm.
Ibada ni mambo mawili, ipo katika nguzo mbili.
Mambo mawili.
Nguzo ya kwanza ni kufanya yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu. Nguzo ya pili ni kuacha yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu.
Mm,
Huwezi ukafanya vyote viwili kwa pamoja, utakuwa unaharibu.
mm,
Yaani huwezi ukawa unaendesha gari umeweka D na ukaweka reverse kwa wakati mmoja, utaua gearbox.
mm. Kweli.
Kwa hiyo kufanya yale anayoyataka Mungu, kuswali, kufunga na kuacha yale aliyoyakataza mengi, kunywa pombe, zinaa, kuongea uongo, mambo mengi. Hiyo ndiyo ibada.
Okay.
Kwa hiyo tuhimizane, mke amuhimize mume, mume amuhimize mke, wazazi tuwahimize watoto kwa ajili ya kufanya ibada.
Mm,
Na ni kitu kizuri sana kuhimizana baina ya mke na mume kufanya ibada, kwa sababu inapendeza siku ya Kiyama ikatokea ukakuta Mwenyezi Mungu anakwambia mshike mkono mumeo, mshike mkono mkeo, ingieni wote peponi.
mm, mm, mm.
Ni jambo jema, ni jambo la kheri.
Kabisa.
Kwa hiyo ni vizuri tukahimizana.
Mm,
Of course ndiyo tunajuana wenyewe visirani vyetu majumbani humu, mke na mume, unaweza ukaamka mmenuniana, kila mtu sababu za kununa hazijulikani.
mm, mm.
Lakini hata kama kuna magomvi ya hapa na pale, unajua mumeo ni kisirani, mwambie. Akikataa, akikasirika, mwache aseme tani yake.
Kweli.
Akishamaliza mtumie message, mwambie nakupenda mume wangu, ndio maana nakuhimiza, basi chukua udhu twende tukaswali.
Mm. Okay. Na wale wanaume ambao wameoa ndani, wanatoka jioni wanaenda kwa wanawake wengine ambao hawajaoa kwenye mwezi mtukufu, adhabu zao ni zipi hasa?
Adhabu zao ni kali sana kwa sababu wanazini, tena wanazini katika mwezi mtukufu.
Mm,
Yaani ipo hivi, kufanya ibada katika mwezi mtukufu unapata malipo maradufu tofauti na mwezi mwingine.
mm, mm,
Kufanya dhambi katika mwezi mtukufu adhabu yake vile vile ni maradufu kuliko kufanya dhambi katika miezi mingine.
mm. Mingine. Okay.
Kwa hiyo na wao adhabu yao ni kubwa.
Na wale wanaopenda umbea, kusengenya, kuongea umbea, kufuatilia mambo ya umbea kwenye mwezi mtukufu hasa kuna adhabu gani na nini wanatakiwa wafanye?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kwamba kuna watu watakuwa wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hawatopata katika funga zao isipokuwa njaa na kiu.
Mm,
Hawatolipwa chochote katika funga zao isipokuwa kujishindisha njaa na kiu.
okay.
Akaulizwa ni watu gani? Akasema ni wale wasengenyaji na watetaji, wale walioshindwa kuzuia ndimi zao kuongea maneno ya uongo, kusengenya na kutoa kauli chafu.
Mm, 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 mm.
Hadithi ya Mtume kabisa sallallahu alaihi wasallam.
Okay. Sheikh Sharif John, una wake wangapi?
Mimi nina mke mmoja.
Mbona niliona kwenye Two Collection Dubai umeenda na wake wawili kuwanunulia nguo nafikiri last year if I'm not mistaken.
Hapana, itakuwa mwingine, itakuwa ni mdogo wa shemeji yangu.
Mm. Sasa kwa nini wali mistake kwamba wale wote walikuwa wake zako?
Nani ali mistake hivyo?
Kwenye social media mimi niliona.
Hapana. Mimi nina mke mmoja.
Okay. Mmoja na umeishi naye for how long?
Miaka mingi.
Mingapi?
Tuna watoto watatu.
Ah, okay.
Miaka mingi, muda kidogo.
Mm,
Mke wangu ni huyo, na binafsi nampenda mke wangu.
mm,
Na nampenda mke wangu kwa sababu nyingi.
Mm.
Namshukuru Mungu kwa kunipa yeye.
Nice.
Kwa sababu mimi katika dua ambazo nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu.
Mm.
Unajua sisi ambao tupo katika hizi harakati za tiba tunakutana na mengi.
Mm. Mm.
Tunasikia stori nyingi sana.
Mm.
Nyingine zinaogopesha. Mtu anaweza akakuletea tatizo mpaka ukawa unamuuliza mara mbili mbili, ni kweli au unanihadithia movie?
Mm. Mm.
Sasa nikawa najitahidi sana kumwomba Mungu anipatie mke atakayekuwa tulizo la nafsi yangu.
Mm. Mm.
Yaani asije tena akanipa heka heka katika maisha yangu.
Mm.
Nilikuwa naogopa sana hicho kitu. Kwa nilimuomba sana Mwenyezi Mungu na akanijalia mke, na mshukuru Mungu ni mtulivu.
Okay.
Nadhani hata yeye mwenyewe atakuwa anaangalia na anasikiliza. Mke wangu mimi anaweza akamaliza hata wiki 3 hajatoka ndani, nje ya geti.
Mm. Nice. I love that.
Sio mzururaji. Na si kwamba anafanya hivyo kwa mimi kushinikiza, ni yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Na ndivyo alivyo hata kabla sijamuoa, ndivyo alivyo.
Mm.
Mke wangu sio msemaji. Yaani si msemaji. Sana sana nitasema mimi.
Mm.
Mke wangu ananipenda.
Mm.
Namshukuru Mungu, si kwa kuigiza, ninaona kabisa kwamba huyu ananipenda.
Mm.
Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa kunijalia mke huyu, na Mwenyezi Mungu atujalie upendo.
Okay. Mm. Amina, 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 amina.
Tuzeeke pamoja. Tuzeeke pamoja, tujukuu pamoja, asije akapita sheitani hapo katikati, maana mambo ni mengi, husda ni nyingi, fitina ni nyingi, mambo yakaharibika.
Mm. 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 Sana. Mm. Mke aliye bora katika dini ya imani yetu hii ya kidunia, lakini pia kwa upande wa dini ya Kiislamu, anatakiwa awe na vigezo gani vikuu vitatu?
Vigezo vikuu vitatu vya mke mwema.
Mhm. Kuna mke mwema na mke aliye bora. Tuangalie aliye bora.
Cha kwanza awe na tabia njema.
Mm.
Of course tumeambiwa katika hadithi mke anaolewa kwa uzuri wake, kwa mali yake, kwa dini yake, lakini Mtume alisisitiza sana hapa katika dini, dini inayoendana na tabia, kwa sababu mwingine anaweza akawa ana dini lakini hana tabia.
Mm. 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 Mm.
Wapo watu wanaswali swala 5 lakini wana kauli chafu sana, wana roho mbaya sana, wana husda sana, wachoyo sana.
Sana. Sana. Sana. Sana.
Kwa hiyo dini inayoendana na tabia.
Mm.
Uzuri sawa upo, lakini uzuri kuna muda unauzoea.
Mm.
Uzuri kuna muda unapungua. Kadri umri unavyozidi kwenda, ule uzuri wa miaka 20, 22, 25 unapungua, unapotea.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukimuolea ukichukulia kigezo cha uzuri tu peke yake, ule uzuri utakapoanza kupotea ndipo macho yako atakapoanza kuangalia kwingine.
Mengine.
Lakini tabia bado ipo.
Mm.
Tabia na dini zipo pale pale. Kwa hiyo kigezo kikuu kabisa katika dini yetu, na niseme hata sio katika dini yetu pekee, kiujumla ni tabia.
Mm. Mm. Okay.
Tabia na dini. Uzuri unaweza ukakupatia mume, lakini tabia ndio inaweza ikamhifadhi huyo mume.
Lovey-dovey,